Dira yangu mimi ni kwamba kupitia masomo haya ni kuwafikia mabinti wote ulimwenguni. Haleluya! Hiyo ndio dira yangu. Shalom, shalom, Bwana Yesu asifiwe. Ni Mwalimu Joyce Kisha tena. Tunaendelea na somo letu la kumsaidia binti kujitambua. Kumbuka pale mwanzo tumeangalia kwamba kuna mambo mawili. Ili binti ajitambue, anategemewa yeye mwenyewe amejipaki vipi. Lakini sehemu ya pili sasa ni mazingira au watu wanaomzunguka. Katika eneo hili la mazingira na watu wanaomzunguka, na yenyewe tunagawanya mara mbili. Kundi la kwanza ni ndugu wa karibu, na kundi la pili ni jamii, jamii ambao inaweka majirani humo, marafiki shuleni na wengine wote ambao wanamzunguka binti, na jamii tu kwa ujumla, watu wanaopita, anaopita mtaani, anaopita kutana nao, wauza duka, salonist na kitu cha namna hiyo. Hili kundi la ndugu wa karibu linajumuisha wazazi na labda shangazi, mjomba na watu wote walio karibu na yeye. Wanategemewa sana kutengeneza kitu kwa ajili ya binti kujitambua. Haleluya. Kumbuka nimesema mwanzoni kwamba pamoja na kwamba wapo watu hawa na ni wa muhimu sana. Kwa mfano, baba yako asipolipa karo, asipokununulia nguo, akiwa anakupiga na kufanya uwe stressed kila siku, ayamkini wewe kujitambua utakuwa na hofu kubwa sana kuibua kile ulicho nacho. Haleluya. Lakini tukirudi kule nyuma, hawa watu wanategemea kitu kimoja kilichoandikwa katika Habakuki 2:2 ambayo inasema kwamba ziandike njozi katika kibao, kila atakayezisoma atiririke kama maji. Haleluya binti. Hawa watu wanategemea unaonyesha nini, na wao kazi yao ni kukifanyia, kukitengeneza kile kitu hicho nacho. Of recent nimeona kuna binti mmoja, sio kukumbuka jina lake, katika umri wa miaka 18 amerusha ndege. Haleluya. Lakini wazazi wake walichokifanya, wamemlipia karo ambayo ina ni milioni 100 kwa mwaka. Ni kweli wazazi wana uwezo, lakini unafikiri hiyo binti asingependa hiyo, ingekuwa namna hiyo? Angeweza kurusha ndege katika umri mdogo? Na nafikiri hapana. Alionyesha kupenda. Haleluya. Alionyesha kuweza. Na wewe binti ukionyesha kwa watu hawa ambao ni wazazi, utafika mbali. Mimi namheshimu sana mama. Najua mama ni mtu muhimu sana. Na unasikia mtu anakuambia mother is everything. Sawa sawa is everything. Lakini nikuulize swali. Hivi wale watoto ambao najua wapo katika miongoni mwa hao mnaonisikiliza, ambao alizaliwa tu mama yake akafariki, au baba na mama wakafariki, au kabla hajaanza kujitambua ajali hiyo ikawaondoa wazazi wawili, unafikiri hao hawakui? Wanakuwa na wanakuwa watu wakubwa na watu wazuri. Kumbe basi kuna kitu ambacho kinaweza kufanyika hata pasipo hawa wazazi. Mimi namheshimu mama yangu. Mama yangu alinifundisha kuvaa viatu. Tunakumbuka tulivyokuwa wadogo, ukipewa kanda mbili kwenda kuoga, unachukua ya kushoto unaweka kushoto na ya kulia kulia, na miguu unachomeka hivyo hivyo. Nakumbuka walikuwa wakinichapa sana. Au unaenda bafuni kuoga, maji si ya baridi. Mimi natokea Kagera, maji ya baridi sana. Ukifika bafuni unapiga maji kwa sauti kubwa ili wasikie unaoga, lakini kuja kuangalia mgongoni hakuna maji, ina maana umebaki na uchafu. Lakini mama alituchapa, akatufundisha kuoga, kupiga mswaki, kusalimia wageni, kusubiri mpaka upewe kitu, sio unadokoa. Hizo ni tabia nzuri tulifundishwa. Lakini sasa ninachokiongelea sasa ni zaidi ya hicho, kwamba binti unatakiwa kujitambua na kutoa kitu hicho nacho. Andika njozi zako zisomeke wazi. Kuna watu wanasema, mimi nikiongea sasa nikitoa vitu vyangu nje si watu wataniharibia. Hapana. Kumbuka mwanzoni nimekwambia kwamba ni wewe ambaye ni wewe, umetengenezwa wewe, ulicho nacho ni cha kwako. Ukikitoa ikatengeneza vizuri, utasaidia jamii kwa wakati wako na Mungu atakubariki sana. Haleluya. Watu wanaotuzunguka wanategemea sana sisi tunavyoonekana mbele zao. Wanategemea sana kukijenga na kukiwekea wigo kile kitu ambacho tumewapa. Lakini msukumo wa nje usije ukachukua msukumo wa ndani. Haleluya. La sivyo, binti, unaweza kuishi maisha ya kujuta muda wote. Nachukulia mfano, kuna wamama wengi ambao wameolewa, lakini wameolewa na watu ambao wazazi wao waliwapenda. Au wababa wengi, hiyo sasa nirudi kwa wababa pia, wameoa mabinti kwa sababu mama zao waliwaita kijijini, njoo nimempata binti mzuri. Lakini akikwambia ndani yake anajuta Hawezi kubeba ule mzigo, kwa sababu mtu ambaye ni wa kwako unambeba. Haleluya. Hata kama ana udhaifu unabeba kwa sababu ni wa kwako. Unakuta watu wengi sana wameruhusu maeneo muhimu yamechukuliwa na ili kundi la watu wa karibu, ambao sasa baadaye atakuja kuishi na hilo eneo peke yake. Haleluya. Kwa hiyo binti, utakapofanya ili kosa la kuruhusu kila kitu kiamuliwe kwa ajili yako, hata katika maeneo muhimu, usijionyeshe wewe ni nani, baadaye hayamkini unaweza ukapata shida katika kuendeleza hicho kipawa. Kwa mfano, baba anaweza kuwa na duka kubwa tu, anakuambia mwanangu, nataka usome masomo ya biashara ili baadaye uweze kurudi kwenye biashara yangu. Je, wewe ni mfanya biashara? Unaweza kukuta wewe ni daktari mkubwa tu, ni injinia, ni mkulima, yani una karama zingine tu tofauti, ni mwalimu, ni mwinjilisti, ni mwimbaji mkubwa. Sasa kwa sababu baba yako ndio ameshika mpini na makali, unasema no, ngoja niende nikasome kwa ajili ya baba yangu. Lakini unajuta, unaishi fake life, unaishi maisha ambayo sio ya kwako na unajuta, na si ajabu ukafanya vibaya zaidi, ukaconfuse, ukafrustrate kwa sababu sio eneo lako la kufanyia kazi. Mimi kwa upande wangu nilipenda sana masomo ya science, lakini nilitaka kuwa daktari kwa kweli. Lakini nikwambie kitu kilichotokea. Niliishia kuwa mwalimu. Japo ni mwalimu wa science, lakini niliishia kuwa mwalimu. Hiyo ninakuonyesha tu kidogo uone kwamba kwa hiyo sasa hivi hata nikifika ukiniuliza vitu vingi navijua sana vya kidaktari, kwa sababu pamoja na kwamba sikusoma udaktari, katika kufundisha kwangu chemistry na biology nikawa najifunza vitu vingi. Hata dozi mimi naweza nikakutolea tu dozi ukaendelea vizuri. Unaona, naweza nikatoa ushauri mbalimbali wa lishe, kwamba ule hivi ule hivi. Ndio maana mimi watu wengine wanasema mbona hata ukui? Hapana, ninakula vizuri, ninakula chakula ambacho hakuna mtu ananifundisha, ni kwa sababu ni karama yangu pia, ni area yangu ambayo nilitaka kuifanyia kazi, lakini sikufanya. Siwalaumu wazazi wangu, nawapenda sana, lakini huenda na wao hawakujua hili. Haleluya. Binti, kumbuka mzazi ana dhamana ya kufikisha ulipo. Haleluya. Lakini mzazi anao uwezo wa kufanya kitu ambacho wewe umemwonyesha kwamba unakiweza na umekifanyia mazoezi kama tulivyosema kule juu. Nani? Mzazi anaweza kukushauri, mzazi anaweza kuongezea maarifa, anaweza kukosoa, anaweza kukuongoza katika kufikia hatima yako, lakini anaweza pia kutochukua nafasi ya kuruhusu kukufanya wewe usisikilize mwito wako wa ndani. Uzoefu unaonyesha mara nyingi sana watu ambao wamepelekea kuwaridhisha wazazi wao huwa wanajuta sana. Utasikia mtu anakuambia, mimi bwana nilikuwa nacheza netball hatari, nilikuwa nakimbia mbio nashika namba 1, lakini wazazi wangu hawakupenda, au nilipoolewa basi nikaacha. Mimi nilikuwa nafahamu kweli mahesabu, lakini wazazi wangu wakataka niolewe katika umri mdogo. Haleluya. Hiyo ni hatari sana. Pia twende kwenye eneo jingine ambalo ni hivyo hivyo katika mazingira na watu wanaokuzunguka. Tumetoka kwenye eneo la wazazi, watu wako wa karibu. Kuna watu ambao wako kwenye jamii, majirani, waalimu, wanafunzi wenzako kama uko chuo, au wafanyakazi wenzako kama uko kazini. Hili eneo inabidi binti uwe mpole kama ua, mjanja kama nyoka, kama Biblia inavyosema. Usitegemee sana jamii inayokuzunguka ikunenee mema siku zote. Mara kwa mara ukitoa tu karama yako, hata mimi hapa si unaona nafundisha, lakini nikirusha kwenye Insta, nikirusha kwenye Facebook, mambo yangu, najua mambo mengine yatakuwa na challenge, lakini hii hainipunguzii mwendo kwa sababu nimeshajua kwamba hii ni sehemu ya maisha yangu. Haleluya. Usitegemee kitu kizuri katika jamii inayokuzunguka, hasa marafiki zako wa karibu, hasa wale unaowashinda darasani. Wewe unafahamu sana hesabu, utakuta jinsia ya kiume wanakupiga mawe, wanakutafutia namna. Wasichana wenzako wanakutuma kufanya vitu ambavyo vitakupunguzia mwendo. Binti, usikubali. Kile unachokijua unakijua, unachokijua unakijua, ambacho Mungu ameweka ndani yako. Haleluya. Mimi nilipokuwa shule bwana, nilikuwa napenda sana somo la kemia na nilikuwa naliweza sana kabisa. Tukifanya moko mimi natoka msichana wa kwanza mkoa mzima. Lakini nikawa na marafiki, na shule yenyewe ilikuwa mchanganyiko, ilikuwa wavulana na wasichana. Oh, wale wavulana wakaanza kutumia trick ya kuwatumia marafiki zangu wa karibu, wananiletea mambo ya mapenzi. Unaona? Sasa unajua ule umri wanaita foolish age. Na mimi nikawa na concentrate, sikukubali kama kukubali, lakini hiyo kitu iliniondolea, nipunguzia mwendo kidogo.
Concentrate, au nikubali au nikatae, au nifanyeje au nifanyeje. Unaona? Ni kwa sababu ya nini? Kumbe walikuwa wanataka kuchukua kile kilichomo ndani yangu. Haleluya binti. Haleluya. Je, unawezaje kutumia jamii inayokuzunguka ili uweze kufanikiwa? Kuna namna ya kufanya. Kitu cha kwanza kama nilivyokuambia, Habakuki 2:2 inasema kwamba weka wazi njozi zako. Haleluya. Weka wazi. Wakuogopa atakuogopa, wakubeza atakubeza, wakutia moyo atakutia moyo, lakini totality ya vyote ni kwamba wamefahamu unataka nini. Haleluya. Jambo jingine, jifunze kupima maneno unayosikia. Jifunze kuyapima. Jifunze kupima ushauri unaopokea. Sio kila ushauri ni kwa ajili yako. Unaweza kuwa ushauri mzuri, lakini sio kila ushauri. Kwa mfano, kuna confusion sana unapokuwa form 2, unapotaka kuchagua mchepuo. Mimi najua kuna mchepuo wa art, science, biashara, kilimo, michepuo hiyo. Kwa hiyo unakuta pale rafiki zako wanakuambia, wewe wangapi unaenda kusomea kijiji, unaenda kusoma science, madaktari wamejaa, hamna ajira. Unaona? Lakini wewe ndani yako unaona unataka kuwa daktari. Mtu anakuambia unaenda kusoma biashara, biashara siku hizi hamna hata mitaji. Unaona? Wanakupa maneno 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 ambaye hatimaye unakimbia, una diverge, unasikiliza sauti zinazokunani. Jifunze kwamba sio kila neno ni kwa ajili yako. Pia sio kila mtu anayekuja kwako ni mzuri, sawa, lakini sio kwa ajili yako wakati huo. Kwa mfano, siku tunasoma kuna watu wali drop out wakaenda kuolewa. Siwezi kusema kuolewa kabla ya umri uliotimilifu ni vizuri, lakini wameenda kufanya vizuri kwenye ndoa zao. Lakini wewe unataka kuwa PhD holder. Hivi mtu akija kuambia anakuchumbia umemaliza form 4, utamkubali? Ni kitu kizuri kuolewa, lakini sio wakati wake. Huyo baba, huyo kaka ana nia nzuri na wewe, lakini sio wakati wake. Mwambie stop it, bado nina mwendo mrefu. Umeshapima mwendo wako, bado nina mwendo mrefu wa kwenda, bado wito wangu haujafikiwa, bado mimi ni binti nataka kuown studio yangu ya kuimba, bado nahitaji kurekodi, bado nahitaji nini. Baba, hebu kaa pembeni. Na kama kweli ni wa kwako atakusubiri, lakini sio wengi wanasubiri. Wengi wao wanajaribu hii kusudi, wanatumika tu. Jambo jingine, sikiliza sauti ya ndani. Hapa huwa kuna confusion. Mtu anakuambia mimi siwezi, mimi sijui kusikiliza sauti ya Mungu ndani yangu. No. Kuna sauti ndani yako, katika nafsi yako, katika roho yako ambayo huwa inaongea. Na ndio maana sasa hivi naongea na wewe, kuna kitu unasikiliza. Haleluya. Unaweza kusema, huyu mama mimi nataka kufundisha. Huyu mama alichokiongea hapa angeongezea hiki. Hiyo ndo eneo lako. Sikiliza sauti ya ndani na amani ulionayo katika kila jambo. Neno la Mungu linasema amani ya Kristo iamue moyoni mwenu. Amani ya Kristo iamue moyoni mwako. Hili jambo ni sawa sawa. Haleluya. Usiende kimchezo mchezo. Sio michezo yote anayocheza rafiki zako unaweza kucheza. Hapana. Kuna mahala ambapo wewe unapafahamu na kuna amani ulio nayo ambayo inatoka rohoni mwako, ambayo ndio tunaitaka hiyo. Usipende kupelekwa na upepo wa mbisho, unakwenda kushoto, unakwenda kulia, heti marafiki zako watakuchukia, watakutenga, hawatasoma na wewe. Hapana, kuna watu salama kwa ajili yako kama ukionyesha msimamo wako. Hiyo amani ya Kristo ya moyoni mwenu ni Wakolosai 3:15 mpaka 16. Hii inamaanisha moyoni mwako ndimo kunakotoka chemchemi. Moyoni mwako ndimo kunakotoka kitu ambacho watu wanakiona. Moyoni mwako ndio kutoka wewe ulivyo. Hebu sikiliza ndani ya moyo wako, sio vitu vyote ni kwa ajili yako. Sikiliza kitu ambacho kina pamoja na maombi, omba, sikiliza, amani, Mungu atakusaidia. Pia shirikisha watu waliookoka, waombaji, wachungaji wako. Shalom, shalom. Mungu akubariki sana binti. Ubaki na amani ya Bwana. Shalom, shalom. Amen.